Nikusalimu kwa jina zuri la Kristo Yesu Mwokozi. I hope you are doing good. Na nichukue fursa hii kukutakia heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutupa Christmas nzuri. Sisi wengine tuko maeneo ya Ubaruku huku Mbalali. Niko pamoja na ndugu zangu hapa wanawapa vile vile heri ya Christmas, ndugu yangu Bwana Joakim Mwasongwe pamoja na ndugu yangu Julius Kainga. Sote kwa pamoja tunawaambia Merry Christmas. Na kwenye Christmas hii kuna vitu ambavyo binafsi sikuwahi kuvionaga days back, kwa maana ya Christmas labda nyingine ambazo zimepita, na unfortunately Mungu ameweza kufungua macho yangu ya rohoni na ya mwilini, then nikaviona, na ninatamani iwe ni moja ya maombi katikati ya Christmas hizi ambazo kwa namna moja au nyingine Bwana amezifungua kwa ajili ya maisha ya kwetu. Christmas hii ambayo Bwana ameifungua kwa ajili ya maisha ya kwetu. Nilipokuwa ninasoma Injili ya Mathayo sura ile ya pili mstari wa kwanza na kuendelea, kuna kitu ambacho binafsi nilikiona na nikaona ni funzo kubwa ambalo tunaweza tukajifunza na tukapata kitu kizuri ambacho kitatusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa sababu ninaamini ipo sababu ya sababu ya kuwa na Christmas. Kwangu mimi Christmas ni zaidi ya kula vizuri. Kwangu mimi Christmas ni zaidi ya kuvaa vizuri. Kwangu mimi Christmas ni zaidi ya kuwaona ndugu jamaa na marafiki. Kwangu mimi Christmas ni zaidi ya watu ambao kwa namna moja au nyingine wanafikiria kwenda kufanya dhambi kama za uzinifu, uasherati, kunywa pombe na vitu vingine kama hivyo. To me it means so much. Yani nikiangalia Christmas natafuta why Jesus was born. Kwa nini Yesu hakuzaliwa? Yesu hakuzaliwa tu tukale, tukanywe, tukavae vizuri, tutembelee maeneo mazuri na familia. It's okay, hakuna ubaya kwenye kufanya vitu hivyo, lakini to me it's meaning so much. Nafikiri kuna maana kubwa zaidi ya hiyo. Tangia hapo Yesu yeye mwenyewe kipindi anazaliwa haikuwa celebration kama hivyo ambavyo mimi na wewe leo hii tuna celebrate. We celebrate, but those day it wasn't celebration. Sisi leo hii tunafurahia, lakini enzi hiyo Yesu anazaliwa hakukuwa na furaha ya namna hii ambayo sisi tunafurahia. Ni kweli mkombozi alizaliwa na malaika wakaimba wimbo utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani iwe duniani kwa watu wote walioadhiria. Lakini ukiangalia misukosuko Yesu ambayo anakutana nayo tangia akiwa amezaliwa, tangia akiwa yuko katika ukuaji wake mpaka anakuja anaishi miaka almost 33 katika ulimwengu, it wasn't easy, alikuwa ni mapambano. Na kwangu mimi ninaona kwa sababu alizaliwa akiwa amebeba kusudi, alizaliwa akiwa amebeba mustakabali wa kuwakomboa wanadamu, na ndio maana kuzaliwa kwake hakikuwa kitu ambacho sidhani hata kama walifurahi sana kwa sababu ya namna, kwa sababu nakumbuka hata agizo lililotolewa na mfalme Kaisari Augusto ya kwamba watoto wote ambao wana umri wa miaka 0 mpaka 1 wauawe. Utakuja kugundua ni kweli sisi leo hii tuna celebrate kwamba Mwokozi amezaliwa, but those day it wasn't celebration. Na maana niko hapa natamani kushare nawe baadhi ya vitu ambavyo ninaamini vitakusaidia na kipindi unaendelea kufanya kumbukizi hii ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. I hope there are some stuffs, kuna vitu ambavyo Mungu atavifanya kwa ajili ya kwako. Kipindi nasoma Mathayo sura ya pili, ikiwa kama ni mwendelezo wa historia ama mwendelezo wa maelezo kwa Yesu kuzaliwa, unakutana na maneno haya: Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu. Tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu. Na maandiko yanaendelea kusema wakisema, hawa mamajusi walienda mpaka Jerusalem, walienda wakiwa na ujumbe ndani yao, walienda wakiwa na message. They got message. In other way, these people, they were messengers. Walienda Jerusalem wakiwa na ujumbe. Ujumbe gani? Mstari wa pili, Biblia inasema yuko wapi yeye aliyezaliwa? Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Yuko wapi yeye mfalme aliyezaliwa? Kwa maana tumeona nyota yake ya mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Narudia tena, Yuko wapi yeye mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Kwa maana tumeona nyota yake ya mashariki. Kwa maana tumeona nyota yake ya mashariki. Kwa maana tumeona nyota yake ya mashariki. Sasa natamani ujue mamajusi walikuwa ni watu ambao wana elimu ya unajimu, watu ambao wana elimu ya kuweza kuzisoma nyota na kujua nyota hii tafsiri yake ni nini na ni nini na ni nini. Na ninatamani ujue ya kwamba mamajusi hakuna mahali popote pale kwenye Biblia. Ukisoma Injili ya Mathayo kule juu, mistari ya mwishoni mwishoni kwenye Injili ya Mathayo, unaona malaika Gabrieli akienda kumpa taarifa Bikira Maria kwamba utazaa mwana na jina lake utamuita Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayekuja kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Huoni malaika wakiwapa taarifa mamajusi, wala huoni mtu mwenye damu na nyama akienda kwa mamajusi akiwapa taarifa zozote zihusianazo na kuzaliwa kwa Yesu. Lakini kinachonifanya niwaze ni kwamba hawa mamajusi walikuwa na utambuzi wa kuiona nyota na wakajua nini kiko nyuma ya nyota. Sijui kama unanielewa kile ambacho nazungumza. Mamajusi hawa waliweza kuitazama nyota, then hawakuwahi kupewa taarifa na mtu yoyote, hawakuwahi kusikia taarifa mahali popote, lakini the moment they saw a star, walipoiona nyota ya mashariki, waliweza kudiscern, waliweza kutambua, walikuwa na utambuzi, hii nyota ndani yake ina nini, kitu gani kiko ndani ya hii nyota. Na ndio maana walivyoenda Yerusalem, kumbuka walitravel, Biblia haituambii walitokea nchi gani, the Bible doesn't tell us where do they come from, lakini Biblia inatueleza habari ya wao kufika Yerusalem. Maana yake walitravel umbali mrefu sana wakiwa wanaifuata ile nyota, wakiwa hawana taarifa zozote. Taarifa walizokuwa nazo ni zile walizozisoma ama ni zile walizoziona mara baada ya wao kuitazama ile nyota. I hope tunaenda pamoja. Na walivyofika Yerusalem, kinachonishangaza ni kwamba hata watu waliokuwako Yerusalem bado walikuwa hawana taarifa yoyote ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kama mfalme wa Wayahudi. Kwa nini nakwambia maneno haya? Nakwambia maneno haya kwa sababu mstari wa pili, angalia mstari wa pili unasema hivi: yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake ya mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Angalia mstari wa tatu. Mstari wa tatu anasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika. Herode ambaye ni mfalme yupo wapi? Jerusalem. Aliposikia hayo maneno alifadhaika. Sio tu Herode peke yake, Biblia inasema na Yerusalemu pia pamoja naye. Manake mpaka na Yerusalemu nzima wakafadhaika, kwa sababu kuna mfalme anahitajika kuzaliwa, ama kuna mfalme amezaliwa. Sasa Herode alifadhaika kwa sababu Herode, he was a king, na alikuwa anaona kama kuna mfalme amezaliwa, manake cheo changu kiko hatiani. Nilifundisha mahali fulani nikamwambia, kipindi cha Yesu anazaliwa, unaona moja ya vita kubwa sana ambayo tunaita ni vita ya kinafasi, kwa sababu Herode, he was a king. Sasa unajua tayari wewe ni mfalme, alafu unasikia habari kuna mfalme anazaliwa, uwe na uhakika lazima unaona kama vile niko katika kiti changu kama anytime kinaweza kikachukuliwa. Sasa sio hiko ambacho natamani kukuonyesha. Natamani kukuonyesha kwamba hawa mamajusi waliweza kuiona nyota mashariki, wakagundua nini kimo ndani ya nyota, wakaenda kuwaeleza watu ambao hiko kitu kilichomo ndani ya nyota kimefanyika kwenye eneo lao, hali ya kwamba wao hawajui kwamba hiko kitu kimefanyika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mstari wa tatu anasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, Yerusalemu pia nayo, akakusanya wakuu wa makuhani. Angalia, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamwambia Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Angalia Herode, mstari wa 7 anasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Akawapeleka Bethlehem. Shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili na mimi niende nimsujudu. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja, nguvu ya nyota. Ndo mahali ambapo nataka nizungumze na wewe. I need to talk to you kuhusiana na nguvu ya nyota. Kama Yesu anazaliwa, inaonekana nyota ya mashariki. This means kwenye kila mwanadamu aliyeumbwa kwenye ulimwengu, ndani yake ana nyota. Na mimi niseme nyota, tunavyosema nyota, tafsiri yake ni nini? Nyota maana yake ni ustawi. Nyota maana yake ni ishara ya mafanikio, kwa sababu nyota inang'aa. Katika tafsiri nyingine ni mng'ao ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo Yesu alivyozaliwa, nyota yake ilikuwa imeng'aa, na kila mtu ndani ya nyota yake kuna kitu kimo ndani yake. Mimi hawa mamajusi, I wish siku moja ningekutana nao, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kutambua hii nyota imewaka. Na nilijaribu kuwaza nikasema, kama waliiita nyota ya mashariki, uwe na uhakika kulikuwa kuna nyota ya magharibi, kulikuwa kuna nyota ya kaskazini, kulikuwa kuna nyota ya kusini. Na kama kulikuwa kuna nyota za pande hizo zote, kwenye pande hizo zote hizo nyota zilikuwa zimefifia, lakini nyota ya Yesu ilikuwa imeng'aa, ambayo ilikuwa inatambulisha nini Yesu alichobeba. Kwa sababu walivyoitazama ile nyota, cha kwanza walichokiona, waliona kwamba ni mfalme. My God, my Lord. Na kwa nini waliona ni mfalme? Kwa sababu ukiendelea mbele kwenye hiyo habari utakuta walibeba zawadi za kumpelekea mtoto Yesu. Zile zawadi zilikuwa kwenye makundi matatu. Walibeba dhahabu, wakabeba uvumba, wakabeba na manemane. Sasa anayestahili kupewa zawadi ya dhahabu ni mfalme. So walikuwa wanajaribu kupredict kilichozaliwa ni mfalme, aliyezaliwa ni mfalme. Walijuaje kwamba ni mfalme? Ni baada ya kuiona nyota. Walibeba manemane. Unajua, sijui kama unawaza kama mimi vile ninavyowaza. Najaribu kuwaza kwamba hawajapigiwa simu na mtu awaye yote, hawajaambiwa taarifa na mtu awaye yote, lakini walipoiona nyota waliweza kuisoma na kujua nyota ina nini ndani yake, lakini wakasadiki kubeba mpaka na zawadi zinazoendana na kile kilichomo ndani ya nyota. They didn't see a baby, hawakumuona mtoto bado. I hope kama ungeng'amua kile ambacho ninachokizungumza mahali hapa, lakini ninachotamani kukuonyesha kwamba hawa watu baada ya kuiona nyota wakabeba na zawadi ambazo zinaendana na kile kilichomo ndani ya nyota. Zawadi gani? Walibeba dhahabu. Dhahabu ilikuwa ni uwakilishi kwamba Yesu ni mfalme, na kwa hakika tunamuita Yesu ni mfalme wa wafalme. Lakini walibeba kitu cha pili. Biblia inatuambia habari ya uvumba, Kiingereza wanaita frankincense, uvumba. Sasa uvumba manake ni worship, ni ibada. Kipindi kile makuhani wanaingia patakatifu pa patakatifu, Mungu alikuwa anawaambia wachome uvumba. Uvumba wakati mwingine ukienda kwenye jamii nyingine wanaita kufusha, mafusho. Ilikuwa unachoma. Okay, ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza wanatumia neno aroma. Ufunuo anaandika na vile vitasa vimebeba maombi ya watakatifu. Hayo ndiyo manukato. I feel like preaching. Hayo ndiyo manukato mbele za Mungu. Manake uvumba ilikuwa ni kuonyesha Jesus is a priest. Yesu ni kuhani, na kwa hakika Biblia inamuita Yesu kuhani mfano wa Melkizedeki. Lakini manemane ilikuwa inaonyesha swala la kufa kwake na kufufuka kwake. Ilikuwa inazungumza habari ya death and mourning, kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo walikuwa wanatafsiri vitu vikubwa vitatu. Manemane walikuwa wanatafsiri, kwa sababu manemane alikuwa ni mafuta ya gharama sana. If you remember very well, kuna mwanamke mmoja ambaye